Apewe sifa. God is good all the time. Unaweza ukakaa na kabla hujakaa natanguliza hili neno, if you are not tested you are not genuine. Bwana Yesu asifiwe. Usipojaribiwa wewe hauko genuine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenifurahisha sana siku ya leo. Nakuja nakutana na shuhuda ya rafiki yangu kaka Mizo. Ananiambia ameanguka kwenye bajaji na kichwa kimeanza kufika chini. Kwa hiyo wakati anaongoza hapa mbele anasema usichukulie poa, hakuwa yeye, ilikuwa ni ile ajali. Bwana Yesu apewe sifa. Na amekuonyesha hapa kundi. Sababu ya Mungu kutureserve ni kwa sababu kuna kazi tunatakiwa tufanye. Kama hauna kazi ya kufanya, there is no need for reservation. Hakuna haja ya wewe kubaki hai kama hautalitumikia kusudi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo leo ilipotakiwa mtu afe, basi Kristo akasema hapana, huyu hatakufa, ataishi ili asimulie matendo yangu makuu. Mungu anawaita watu kutoka kwenye vipande vilivyovunjika. Wengi ambao umekaa hapo utakuwa wewe shahidi kwamba umetoka kutoka kwenye vipande vilivyovunjika. Pasi yetu haina mata, kinachomata ni wapi tunaelekea. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anakusanya kizazi cha watu ambao ni vipande vipande na anawakusanya kwa ajili ya utukufu wa siku za mwisho. Utukufu wa siku za mwisho utakapokuwa ni utimilifu tu, utakuwa ni majivuno. Bwana Yesu asifiwe. Nasema utukufu wa huku mwishoni tunapoelekea, ukiwa kila kitu kimekamilika na haukuwahi kujaribiwa, hakuna haja ya kuitwa utukufu wa mwisho. Utukufu wa mwisho ni wa wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tena, leo inaweza ikawa Ijumaa yetu ya mwisho humu ndani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nasema leo inaweza kuwa watu wa Mungu wanashangaa, wanasema oh, tunaenda wapi? Jamani, tunaingia kwenye kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema leo inaweza ikawa ni Ijumaa ya mwisho na Jumapili ijayo ikawa ya mwisho. Amina. Si tumtafute yule anayeimba naelekea Kanani, naelekea Kanani, naelekea Kanani, hatutorudi tena Misri. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu wa Mungu, natamani leo niongee na mtu ambaye moyo wake umeshuka. Somo la leo ni kulitunza neno. Bwana Yesu asifiwe. Somo la siku ya leo ni kulitunza neno. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari.
Kushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa maana huku ndiko kuushinda ulimwengu, kwamba whatever is born of above overcomes the world. Kama mbegu iliyo ndani yako imezaliwa kutoka mbinguni, majaribu, ulevi, uzinzi, dhambi ambazo umewahi kuzipitia haziwezi kukushinda leo, maana neno limekuwa activated. Tunaliamsha lile neno lililokuwa ndani. Kwa nini neno liamshwe? Kwa sababu toka umezaliwa lipo, lakini lilikuwa limelala. Na sasa neno limeamshwa ulipomkiri Kristo. Na Biblia inasema na huku ndiko kushinda kwa kila kilichozaliwa na mbingu, kitakapotengewa mauti chenyewe hakitakufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapoenda kwenye kanisa letu jipya, tutakuwa ni waombaji sana na watu wa mazoezi sana. Ambaye ni mwana maombi. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kufunga alafu mgeni akaja akaleta zawadi nyumbani? Akaleta zawadi ya labda keki nzuri, na wewe ni mpenzi wa keki, na wewe umefunga na ukamwambia jamani, niwekeeni hiyo kwa sababu nimefunga nitaila baadaye. Huko sio kufunga. Ile pesa uliotakiwa kula asubuhi mchana ikachukuliwa ikapelekwa kwa mjane na yatima, yani ile meal uliyo skip ikaenda ikamfaidisha mtu mwingine, that is fasting. Ile kula uliyoipenda itakapokuruka pale umefunga kweli. Kuna kipindi uko ndani ya uwezo wa kumjibu mtu jibu moja kabisa akakaa chini, lakini kwa sababu una neno ndani yako ambalo unalitunza, hautaki kumdhalilisha yule aitwaye Kristo, unasema nimekustari, nimekuacha kwa leo, kesho usije ukajaribu tena. Lakini kesho 40, na mfungo huu wa siku 40 tunauanza tarehe 1. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapoanza mfungo wa siku 40 tarehe 1, Kuna kitu kinachoenda kutokea. Kuna watu wanaenda kuinuliwa, lakini kuna watu wanaenda kubaki kawaida. Kwa sababu gani? Wameukubali ukawaida. KULITUNZA neno ni kuukataa ukawaida. KULITUNZA neno ni kuto kumzilia Mungu katika kipindi kigumu. Mjane wa Sarepta anaambiwa, nipe chakula chako cha mwisho ulichonacho nile mimi. Una familia, una watoto na wenyewe wanataka kula, lakini nabii anakuja Elia anamwambia what you have left, kile cha mwisho nipe mimi. Hilo lilikuwa ni jaribu kubwa sana. Anapompa anazaa miaka 3.5 ya kuto kupungukiwa na chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi Mungu atataka utoe what your life depends on, kile ambacho maisha yako yanategemea cha mwisho. Kuna watu tunawaona wanafanikiwa sana katika maisha yao na kila wanachokijaribu kinatokea haraka haraka. Nisikilize, kama vitu vyako haviutishii ufalme wa giza, vitatokea haraka haraka na vitaisha haraka haraka. Lakini yoyote ambaye ni tishio katika ulimwengu wa giza, vya kwake vinachelewaga, lakini vikija vinakuwa permanent. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni shahidi, kuna marafiki ambao ndoa zao hazikuwa ngumu. Alipomaliza tu shule akapata kazi pale pale, tena kwenye mtandao mzuri kabisa, akapata kazi akaposta, na wewe ukakaa kidogo nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ghafla pia akaingia kwenye ndoa, na sasa hizi unasikia kwamba hayupo tena kwenye ile ndoa. Lakini ukiona cha kwako kinachelewa, sio wakati wa kumkufuru Mungu, sio wakati wa kumkataa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini madhabahu hii inasisitiza watu kutembea na nguvu ya Mungu? Maana hii nguvu ni personal fuel, ni mafuta binafsi ya kwako wewe ambayo yatakusogeza kwenye enzi yako na Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. God is good and all the time. Kama una neno la Mungu ndani yako na halikusumbui, hilo neno ulilonalo sio la Mungu. Kama una neno ndani yako na halikupi shida, ama hakuna kipindi na kuchanganya, ama hakuna kipindi unasema I want to give up, yani sasa hizi mimi nimekata tamaa, sitaki tena kuendelea, na kwanza na uongozi wenyewe nitauvua, mimi sitaki tena uongozi, sitaki kabisa wanifuatilie. Kama haujawahi kufika hatua hiyo, kwa neno ulilonalo ndani yako, hilo neno sio la Mungu, ni la kwako. Ila maadamu una neno la Mungu ndani yako, kuna siku utachanganywa, kuna siku utachoka, kuna siku utakoswakoswa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku utajaribu kuomba maombi hayatatoka, utalia tu. Kuna siku utategemea zuri, litakalokuja litakuwa zuri sana kwa kiwango ulichotegemea. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika kipindi hicho Mungu huzijaribu imani za watakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Mstari wa 18 na 19.
Unasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuhubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakuja na anaanza kutambulisha neno lililokuwa ndani yake. Yesu anajiintroduce mara ya kwanza katika ulimwengu na anatangaza kile ambacho baba yake amemtuma. Anasema, roho ya Bwana iko juu yangu, ameniita kwa ajili ya maskini. Maskini katika hapa ilivyoandikwa sio maskini kama ambao tunaojua. Anasema nimeitwa kwa ajili ya wanyenyekevu. I have been called for the humble. Wale ambao watakubali kwamba mimi ndimi Kristo, nimeitwa kwa ajili yao, na nataka niwahubiri habari njema, nataka niwafungue waliofungwa, nataka niwaweke huru mateka. Lakini baada ya kusema hivyo, neno lake likaanza kupigwa pale pale, mitikisiko ikaanza na watu wakamchukua. Biblia inasema wakampeleka kwenye ukingo ambao wamtupe ili apate kilema ama afe kabisa. Kuna watu wana rekodi yako ya zamani na wanaiishi leo, na wakisikia fulani amebadilika, fulani amemfuata Mungu, wanasema kama wanamfuata Mungu na wenyewe wako hivi, basi na mimi nitamfuata. Watu wanaanza kudhihaki neno ambalo liko ndani yako, maana limeanza kuonyesha nuru, litaanza kutokea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukifika kipindi kama hicho, sio kipindi cha kukata tamaa. Ninajua kuna mtu ameanza maisha mapya na Kristo na Roho Mtakatifu amekuja juu yake, na kuna vitu lazima ameanza kuvibadilisha, na anaona kama yuko mpweke, anaona kama anachelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ndani yako deep inside unajua kabisa hii njia niliyoifuata inaweza ikachelewa, lakini Kwa nini unasikia viongozi wa serikali akitolewa kwenye madaraka, mwingine anachanganyikiwa, mwingine anasema nitaanza wapi maisha? Unamkuta mtu ana PhD anasema sijui nitaanzia wapi. Nisikilize mtu wa Mungu, ni hatari sana kutoka juu ama kutoka kwenye assurance alafu ukarudi sehemu ambayo haina uhakika. Kama ulishaanza kuzoea kutembea na magari, kutembea VIP, alafu ukatoka pale ukarudi chini, ni hatari sana. Lakini kama utatoka huku chini ukiwa unapajua chini palivyo, ukiwa unajua kuumia, ukiwa unajua kuvunjwa, ukiwa unajua kukataliwa, utakapokubaliwa utaiheshimu ile heshima uliopewa. Hautaipata heshima kirahisi, kwa sababu heshima ni kitu pia cha kiroho ambacho Mungu akikiachia anataka kidumu. Mungu hampi mtu ili akamnyang'anye kesho. Musa alifundishwa sheria ya Misri miaka 40 ili awe mtu mwenye elimu, maana Mungu aliangalia mwisho wa Musa, nitamhitaji siku 80 mlimani nimpe vitabu vitano vya Biblia vya kwanza. Sasa hakuna shule katika nchi yao, na Mungu akatengeneza mazingira, mtoto akakulia sehemu ambayo kuna watu wanaojua kuandika, wakamfundisha kuandika, ndio tukapata the 5 books of Moses. Kwa sababu ya elimu aliyowahi kusoma. Ili Mungu amtumie Paulo, alimpitisha kwa Farisayo Gamalieli. Ndio maana Paulo alipokamatwa akaulizwa, wewe ni mtu wa wapi? Akasema, mbona mmenifunga mikono wakati mimi ni Farisayo? Biblia inasema Mafarisayo wakaogopa wakamwacha. Akifika kwa Masadukayo anawaambia, mbona na mimi ni mmoja wenu? Sababu nini? Alispend 40 years of his life akiwa anasoma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikie mtakatifu wa Mungu, una kiwango kikubwa sana cha kukata tamaa kama unajua kidogo kuhusu Mungu wako. Una possibility kubwa sana ya kukata tamaa Mungu atakapotenda, na hautachukua kile kitu into consideration, ukaona kwamba sio haki yako. Haikuwa haki yako, ilikuwa ni neema. Alifanya kwa kuwa yeye ni pendo. Bwana Yesu apewe sifa. Tumekuwa na sauti za juu sana kitu kikishindikana kuliko wakati kinawezekana. Jumapili zinaitwa shuhuda hapa, lakini najua hata kufika kwako leo kwenye ibada ni shuhuda. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema kulikuwa kuna kuahirisha huko nyuma, kulikuwa kuna kusema Bwana ngoja niangalie kama nitapata nauli nitaenda, lakini umefika, hata kufika kwako ni shuhuda. Watakatifu wameyanyamazia mazuri Mungu aliyowafanyia. Tumepiga sana kelele mbele za Mungu kana kwamba Mungu ndio anayesababisha mabaya tunayopitia. Kama unahitaji msaada wa mtu, hauwezi ukawa unamlazimisha, hauwezi ukawa unamnung'unikia kwa sababu unataka msaada. Vivyo hivyo, kama tunataka msaada wa Mungu atufungue kama na Roho Mtakatifu kama hakuna benefit yoyote. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema hakuna haja ya kuwepo Roho Mtakatifu kama hakuna benefit. Benefit ya Roho Mtakatifu ni assurance ya wewe kuingia mbinguni. Nasema kitendo kwamba unaye Roho Mtakatifu ni uhakika wako wa mwisho mwema, maana anasema atatujuza yajayo. Bwana Yesu asifiwe. Kama upo mahali hapa na una Roho Mtakatifu na hakujuzi yajayo, anza kumwambia Roho Mtakatifu uko wapi? Umekaa sehemu gani kwenye maisha yangu? Kama unaweza kutoka kwenye ibada ukapita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize. Roho Mtakatifu anapomiminika ndani ya mtu, yule mtu anapoengage kwenye kuendelea kutafuta kweli ya Mungu, Roho Mtakatifu hukua ndani ya yule mtu. Ndio maana kuna watu unasikia wana uwezo wa kufufua. Kwa nini Reinhard Bonnke alikuwa anafufua? Na kwa nini mimi nitafufua baadaye? Kwa sababu nazikimbiza hizo hatua za Bonnke ambazo alikuwa nazo. Reinhard Bonnke alikuwa ameharibika ugongo wake humu kote kwa sababu ya devotion, kupiga magoti muda mrefu, kukaa kumwomba Mungu. Ngozi ya mzungu mpaka ikaota sugu za kubabuka ni kwa sababu alikuwa anakaa chini for a very long time kwa ajili ya kuomba. Ni mara ngapi umekuwa na devotion binafsi? Kulitunza neno la Mungu sio kurudia kulisoma pasipo kuliishi. Roho pasipo neno haina faida, na neno pasipo roho hakuna matumizi. Sijui nimeeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu katikati yetu ukiuliza mentor wako nani, anakuambia oh, wanamtaja mtumishi fulani mkubwa. Lakini kwa nini karakta zako ziko mbali na yule mtumishi anayekumenta? Hauwezi ukafanyiwa mentorship na mtu kwa roho yake peke yake. Sijui naeleweka. Nasema kuna mtu na umemweka mpaka kwenye simu, unasema huyu ni mentor wangu, huyu ni baba yangu. Nisikilize, roho yake peke yake haiwezi kukusaidia pasipo neno ambalo anafundishaga.
Na kama lile neno analofundisha unalidaka, hatuna haja ya kuuliza mentor yako ni nani. Kuna kipindi tu tutaona huyu kama fulani anapoongea kama fulani. Why? Kwa sababu tumechukua neno, tumeliishi lile neno na tumetamani level fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu hata sio mambo ya kiroho tu, hata huko nje. Yaani unasikia sasa huyu mwanafunzi wa fulani. Yaani lecture fulani alikuwa anaongea hivi hivi, sasa huyu tutorial amekuja anaonekana kabisa alikuwa anamfuatisha fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sababu gani? Hawajaadapti roho tu, wameadapti kile kinachosemwa na anachokiishi yule mtu. Neno linakuwa na nguvu mtumishi akiliishi. Kama utahubiri wengine wasinywe pombe na wewe kama haunywi, nguvu ipo, wakiendelea kunywa ni juu yao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na watakatifu wa kanisa la saba, kanisa la mwisho, kanisa ambalo kidogo liko moto, kidogo liko baridi. Kanisa tuliopo leo alilitabiri Yohana, linaitwa kanisa la Laodikia, kanisa ambalo ni vuguvugu, kanisa la watakatifu ambao ni wa moto ndani ya kanisa, lakini wakitoka nje wanaanza kupoa kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatamani moto unaotoka nao hapa, sura unayoivaa hapa ikawe ndio sura ya huko. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza ukamwona Yesu na bado ukaenda motoni. Unajua kuna watu walishafunuliwa maono ya Yesu kabisa, wakachukuliwa hapa hapa tukiwa hai, wakaenda wakaonyeshwa mbinguni na wakaenda wakatoka wakaingia kwenye uchawi. Sasa hizi wanasemekana wako motoni. Fuatilia habari ya mtu anaitwa Emmanuel Yembe. Sitaongea sana kuhusu yeye, lakini ni mtu ambaye alichukuliwa akaonyeshwa maono ya mbinguni, akaonyeshwa vitu vingi na afa akarudi nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Haitoshi kuona image ya Yesu, inatosha yule Yesu uliyemuona kwenye ile image kuishi ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Natamani image ya Yesu ikae ndani yako kidogo kidogo, kwa matendo tukakuone ukimfanana Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako usisinzie. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie jirani yako usilale, tusikilize neno. Bado kidogo tunaenda kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiliakomodate neno la Mungu, umemwakomodate Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Si tunajua maana ya accommodation? Yaani tukiliambia neno la Mungu liishi ndani yetu, tumemwambia Mungu aishi ndani yetu. Mungu haishi ndani yetu kama hakuna neno lake. Nasema Mungu haishi ndani yetu kama hakuna neno lake. Kuna watu wengi leo wanaenda kanisani na kuna manifestation ya nguvu nyingi za Mungu, lakini kwa nini yule mtu anafika hatua anakata tamaa? Nini kinamfanya yule mtu akate tamaa? Ni kwa sababu nguvu zinaweza kachelewesha kinachokuja kwako, lakini kinapokuja kinakuja na uhakika wa kukaa siku zote. Kwa nini Biblia inasema utupe mkate wetu wa leo? Mungu anataka mahusiano kila leo. Mungu anaweza kukupa mkate mara moja ukashiba milele, lakini kwa nini amesema give us our daily bread? Mathayo 6:11.
Mathayo 6:11 inasema, utupe leo riziki yetu.
Utupe leo, ikifika kesho tunafanyaje?
Riziki yetu.
Utupe tena leo. Ikifika kesho kutwa utupe tena leo. Ikiwa jana ameshatupa jana. Anasema utupe tena leo, kwa sababu kila leo ninakupenda, nataka nikuone. Anatamani kila siku uende kwenye uwepo wake ukamwambie what does today hold. Lakini watakatifu wa Mungu, kwa nini tumekuwa hatupewi abundance ikashindiliwa kuu? Kwa sababu Mungu anajua watu wanajisahau. Ndio maana kwa sababu ya kujisahau analeta kidogo kidogo. Israeli ilipokuwa inaingia katika nchi yake, Mungu akaiambia kuna makabila yanakaa na wewe, nitakuwa nayaondoa kidogo kidogo, kwa sababu nikiyaondoa yote hii nchi na wanyama wakali na bado kuna misitu na wewe uko kidogo utakufa. Angalia mahesabu ya Mungu na ufahamu wa mwanadamu ulivyo. Mwanadamu anatamani nikishaingia kwenye ile sehemu watu wote wanipishi, kila mtu atiishwe. Kumbe ukipata hiyo frame kweli peke yako, ukapata huo mtaji kweli peke yako, utaanza kuinua mdomo, utaanza kuinua mabega. Ndio maana anakuweka hapa na adui yako anamweka pembeni. Kuna siku anakupa mtaji, unadumu miezi miwili na ule mtaji, alafu siku nyingine anauondoa. Kama ule mtaji ni mtaji ambao ni mkate wa leo, maana yake leo unaweza ukaomba akakupa tena mkate mwingine, na kesho itakuwa leo ambayo atakupa tena mtaji mwingine. Kama alikupa jana, anaweza kukupa leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema ni kwa Sababu anajua nature yetu, ndio maana anataka atupe kila siku ili tumfuate kila siku. Mungu alikuja akaishi kwenye hema ya kukutania, lakini mengi ambayo aliletewa yalikuwa ni mashtaka ya masuluhisho tu. Yalikuwa ni mashtaka ya masuluhisho kila siku. Akasema, moyo wangu utasuluhisha kesi mpaka lini? Maskani yangu itakaa ndani ya mwanadamu. Mungu anataka ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameabudu walivyokuwa kwenye basi wanakuja? Wangapi wameabudu walivyokuwa njiani wanakuja? Wangapi walimwambia Mungu, kila hatua yangu ikawa heri kwa jina la Yesu. Ninatembea sijui nini kinakuja mbele yangu, lakini ninaomba kila ambacho kinatapakwa kibaya kikaniepuke, kwa sababu kila pumzi yangu ni ibada kwako. Najua furaha yako mbinguni ni kuniona niko hai. Nisikilize mtakatifu, Mungu aseme watakatifu walio mbinguni ndio napendezwa nao. No, Biblia inasema watakatifu. Haujawahi kusema kwenye maisha yako siendi kanisani tena? Yaani siendi tena. Kama itakuwa hivi itaendelea hivi, siendi tena. Kila siku mimi, kila siku mimi. Alafu unajikuta muda wa ibada ukifika, hatua zako zinakuelekeza kanisani na unaenda. Sababu ni nini? Ni lile neno linaloishi ndani yako. Lile neno litakutoa kwenye path fulani, lihakikishe unafika sehemu ambayo litamwagiliwa maji na kukua. Lile neno ambalo linaishi ndani yako linaweza likatengeneza mazingira ukapata hata adui akakuloga. Ndio maana kuna watu wamekuja kanisani, ana mchanga kisogoni, amedondoka kwenye mtaro, amemwokota wakamleta kanisani. Na kufika pale neno likaanza kukua ndani yake, anatuambia mtumishi, mimi nahisi nina kipawa cha kuandika vitabu. Toka umeanza kufundisha, unayofundisha tofauti na ninayoandika. Hivi unahisi naweza nikaandika kitabu? Namwambia andika ndugu yangu. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Lakini namna aliyofika madhabahuni, neno lilimleta kwa mweleka kwenye mtaro. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu angeondoa maadui wote wa Israeli mara moja kwenye nchi ile, aliwaambia wanyama wakali wangewazidi watu, afu wangeanza kupigana na wanyama wakali. Kuna mtu Mungu anakufungua kidogo kidogo, usikate tamaa. Kuna matatizo yako yanaondoka kidogo kidogo. Unakumbuka kabisa kabla ya kuja kanisani ulikuwa ulali, lakini ghafla unapokuja unalala, lakini kuna kitu kingine bado kinasumbua. Maana yake nini? Mungu yule yule aliyekuwa anawaondoa Waamori, Wahivi, makabila yale saba yaliyokuwa yanatajwa, alafu unasema hivi, mimi ndio nilikuwa nawaza hivi. So you have been a fool for long. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati wa kuwise up, kwa sababu umeshatembea sana katika ujinga, umeshatembea sana katika giza, na ukipiga mahesabu 2013 tayari ulikuwa mkongwe. Bwana Yesu asifiwe. Tayari umri wako ulikuwa uruhusu kuongea ulivyokuwa unaviongea. Sasa hizi calculate unachokiongea, lakini utamiscalculate unachokiongea kwa sababu ya content iliyo ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana wanatamani kusikia mawazo yako, lakini sio hii version ya wewe ya leo. Watu wengi wanakutafuta, wanatafuta msaada wako, na wewe ndio msaada wako, lakini sio hii version ya leo. Kuna version Mungu ataitengeneza kidogo kidogo. Nilikushuhudia ili mwaka mpya niingie, lazima nibadilishe maombi na sura za Biblia ninazosoma. Tunapoingia kanisa jipya, version ya ngome tunaiacha ngome, kama uko hujui. Maombi ya kingome ngome tunayaacha hapa ngome, alafu tunakwenda pale mpaka paitwe pale ngome, ni lazima tuwe ngome kweli kweli. Neno lililobeba ni kubwa sana na lina gharama ambayo watu wengi hawako tayari kuilipa. Kwa nini leo kuna watu wengi sana nasema mimi na utumishi ndani yangu, yaani mimi hapa nikilalaga naota nawekea watu mikono wanapona. Lakini kwa nini yule mtu bado kila siku tunamuona yuko vile vile? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini kubadilika kwake kunakuwa kugumu? Kuna aina ya kujikataa imeshindikana ndani yake. Kuna aina ya nguvu ili uipate ni lazima uwe peke yako na Mungu, hata mentor wako hawezi kuprovide. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kuna aina ya nguvu ili ije ndani yako ni lazima mkae wawili, iwe inashuka direct na haiwezi kushuka bila maelezo, maana Mungu anamtumia ambaye anamwambia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Niita mimi kufanya kazi kidogo, wanaita nini? Msalaba Mwekundu, si ndio? Red Cross. Unataka nianzeje? Ghafla unashangaa inaibuka passion ndani yako ya kuwasaidia sana wahitaji. Inainuka passion ndani yako kutafuta sana kujua kuhusu watu wenye shida. Kuna muda unatafuta kujua kuhusu watu wenye shida wakati wewe mwenyewe una shida.
Ukiona kitu kama hicho ni kwa sababu ndani yako kuna neno linakaa na linafurukuta, hata kama pesa bado haijaja, lakini lile neno liko hai, na neno haliwezi kulinganishwa na pesa, maana neno likiishi pesa inakuja. Kuna mchumi mmoja anasema kila mtu unayepishana naye ana pesa yako, ila ni namna gani utaitoa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema hivyo dada mwenye baga anaanza kuwaza, kwa hiyo ndani kila mtu ana pesa ya dada wangu, ila ni kwa namna gani nitampata kabla ya lifti kufunguka? Maana kanisani wamezuia kuuza baga, kwa hiyo nije na baga na bado ziwe za moto na wasishuke ngazi niziuze. Yes, ni kweli kila mtu humu ndani ana hela ya dada muuza baga, lakini ni kwa namna gani dada ataitoa kwetu? Amebuni kuuza baga. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema hivi, kuna version yako itakapofika italazimisha baadhi fulani ya watu wakuache na watu fulani wakufuate. Mungu anapoona distance unayoenda anakusaidia kulipa gharama. Mitume wa Yesu, kuna mitume walienda kuombewa na mama yao, mama mzazi kabisa, amesikia kwamba huyu ndio Kristo, akamfuata Yesu. Imagine sasa wewe ni sehemu ya wale mitume, alafu mwenzenu mmoja mama yake mzazi anaenda kwa Yesu, anaambia Yesu, nimethibitisha sasa, yaani kwa vitu ulivyovifanya nimethibitisha wewe ndio Kristo. Sasa ninaomba katika ufalme wako watoto wangu mimi, mmoja akae kwa kushoto, mwingine kulia. Imagine mama anawazia wanaye mema. Yesu akamwambia, wanangu, mama, hichi ulichokiomba ni kikubwa mno na sidhani kama kipo kwenye uwezo wangu, na kwa taarifa yako hamwezi kunywea kikombe changu. Ili ukae kushoto kwangu na kulia kwangu lazima unywe kikombe changu. Yesu aliposema vile, mbinguni automatically vikawekwa viti 12. Nikwambie kama ulikuwa hujui, utakapofika siku ya mwisho utakuta viti 12. Hao mitume wa Yesu utawakuta wamekaa. Bwana Yesu asifiwe. Utawakuta mitume wa Yesu wamekaa kwenye vile viti wakiyahukumu makabila 12 ya Israeli. Kwa hiyo utamkuta mwenye kabila la Ephraim anawasubiria wa Ephraim wahukumu, mwenye kabila la nani anawasubiria wa Benjamini wahukumu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu hiyo watume wote wa Yesu wakawa wameandikiwa aina ya kifo. Wote wakafa vifo vya kuuawa kwa sababu ya lile neno. Akamwambia, kwa kuwa mmekipenda hichi kikombe, basi mimi naenda msalabani, lakini Petro, si ulinikana mara tatu, wewe utasulubishwa kwenye msalaba wa X. Hakumwambia pale pale. Petro aliendelea na huduma vizuri, lakini mwisho wa Petro, nikwambie kama ulikuwa hujui, Petro alisulubishwa kwenye msalaba wa X akielekea kichwa chini. Mitume wote wakafa, na ambaye hakuuawa alikatwa mkono akiwa hai. Kwa sababu ya kitabu cha Matendo ya Mitume, Mungu akamrudishia mkono Yohana. Kwa hiyo bado uko hai, kisiwa ambacho hauna vibali vya kukaa Patmo, alafu umefika kwenye kisiwa, wanasema wewe si unajifanya ndio mtume wa Yesu uliyebakia, sasa tutakuonyesha adabu. Wakakatia hapa ambapo panauma sana, wakavunja na mfupa wakatoa, alafu wakaondoka na mkono wakaenda kuweka Uturuki huko. Bwana Yesu apewe sifa. Wakahifadhi mkono, na yule mtume akuja kukuta na mkono anaandika Ufunuo wa Yohana. Kwa hiyo kwa sababu ya neno la mama mmoja, wote wakamwagika damu. Kulitunza neno kuna gharama. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema utukufu na gharama. Vile viti 12 ambavyo tutaviona, najua nitaviona na nitaingia, na wewe utaviona, utaingia mbinguni. Ili kuvikalia vile kiti, kuna siku walilia, waliomboleza, walitiwa kwenye mafuta yakiwa yanachemka. Kuna mitume wengine walidondoshwa kwenye magorofa makubwa wakadondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Ili tu wamwache Kristo Yesu, lakini hawakumwacha. Kwa sababu hiyo, kuna ukoo una watu kama 1000, nachukulia mfano, lakini kwenye kila ukoo kuna mizimu sawa. Sasa mizimu ile ya ukoo ina giant wao mkubwa ambaye ndio chifu wa mizimu. Yule chifu anapotolewa kwa mmoja, hawa wengine wote hawana haja ya kupitia struggle kama yako. Wao watakuja tu kanisani, tutawagusa utosi, wameanguka, wamefunguliwa. Kama wewe ndio umekusudiwa kulipa gharama kwa ajili ya wengine, machozi yako hayawezi kuwa kama ya wengine. Kufunguliwa kwako kunaweza kuchukua miezi miwili, mitatu mpaka miaka 4. Kufunguliwa kunaweza kuwa kidogo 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 kidogo, lakini kwa sababu umewabeba wengi, kulibeba neno la taifa zima kuna gharama, kulibeba neno la ukoo mzima kuna gharama, kubeba neno la wasichana wote kwenu ili wewe uolewe, wengine wote waolewe kuna gharama. Ndio maana unashangaa kwa nini mimi imekuwa too much, kwa sababu unalipa gharama. Kama hizi roho hizi saloon car, ukilitia dizeli haliendi.
Kuna aina ya material ikiingia ndani yako inasababisha umisi. Unaweza ukamisbehave kwa sababu ya material inayoingia ndani yako. Unaweza ukakata tamaa kwa sababu ya kile unachokiingiza. Kama umekuwa designed kuingiza petroli ukaingiza diesel, nataka nikwambie kweli unaweza ukaigusa lami lakini hautafika destination. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kweli unaweza ukafika mpaka kwenye lami, ukafika mpaka kwenye zebra, unawacha watu wapite na unaanza kuaccelerate tena ili utembee, unakuja kugundua kwa sababu ya hatua kuelekea. Kuna siku nitaenda sehemu watu wasije wakaniona tena. Yani I will go so far. Nisikilize mtakatifu, going far will not help you. Ndio maana Mungu amekushikilia haujaenda kule uliposema. Si ndio? Tumeshawahi kusema kwamba kuna siku nitaenda sehemu tu nipotee mbali watu wasinione. Yaani nikae tu huko nifie huko. Lakini kwa sababu ya neno leo ndani yako, Mungu amekureserve na amekuleta leo mahali hapa kwa jina la Yesu. Anapokuleta anataka neno leo ndani yako tulisumbue neno leo ndani yako, uone kabisa kwamba this is not me. Bwana Yesu apewe sifa. Na baada ya kuona hivyo, uanze kutafuta the real version ambayo Mungu anaitaka. Mitume wa Yesu walijaribu kutoa pepo, wakagaragara naye. Yesu yuko mlimani anapiga story na Musa na Elia. Kwa nini Yesu alitokewa na Musa na Elia? Walikuwa wamekuja kusubmit nyaraka katika ulimwengu wa roho. Musa ni baba wa Torah, Elia ni baba wa manabii. Sasa Yesu amebakiza siku chache kusulubiwa, amekaa mlimani peke yake anaomba. Biblia inasema uso wake ukawa transfigured, akafanana uso tofauti. Alafu Musa akatokea akasema, from today I am not the father of Torah, mimi sio baba wa Torati tena, wewe ndio utakuwa baba wa Torati. Akasema naam mwanangu. Na upande wa pili akatokea Elia akasema, nilikuwa baba wa manabii, mimi siitwi nabii mkuu wala siitwi nabii mdogo. Elia anaitwa the early prophet. Akasema from today I am not the early prophet because you were earlier than me, wewe ulikuwepo tangu enzi na enzi. Na Yesu anashuka mlimani akiwa amejaa nguvu, anakuta mitume wanaburuzana na pepo. Jibu alilowajibu kama story is powerful. Vile vile story Mungu anayoiandaa ilivyo powerful, na bato yako lazima iwe powerful. Bwana Yesu asifiwe. Mpo hapa mmesoma shule na una uhakika ina miaka 50 iliyopita na ina miaka 50 mbele. Uongo? Ni kwa sababu unajua Mungu kitu alichoweka ndani yako. Kila ulipopita ulipita kwa neema. Kila ulichofanya kimeandikwa neema. Mistari uliovuka wengi walioshindwa, mistari yako imeandikwa neema. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unayelitunza neno, usiangalie ni kiasi gani kumeshindikana nyuma. Kuna watu wamefika hatua wameanza kuzilaani ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Hata ndoa zingevunjika vipi, ndoa sio feki, ndoa ni kusudi la Mungu. Nasema ili Mungu ailete Israeli duniani, aliangalia ndoa ya mtu mmoja tu, Ibrahim na Sara. Hata ndoa zingevunjika vipi, ndoa za mtu mwenye neno ndani yake hazivunjiki kwa jina la Yesu. Nasema na kama kuna ndoa imevunjika wakati neno liko ndani yako, tunairudisha kwa jina la Yesu Kristo. Maana na wengi ambao wamejiandaa kuishi ndio wanaochukuliwa. Nikwambie mtu wa Mungu, wengi ambao wanasema kama unaona nateseka hivi ni bora uniondoe. Yaani kama unaona, kama ulikuwa unajua nitaibika hivi, si bora ungeniua sasa. Wengi wanaokiri maneno ya hivyo ndio Mungu anataka waishi, wasimulie walivyokaa. Maana kuna wengi watakata tamaa na hawatakuwa na uwezo wa kusema. Mungu anataka ukawavushe kwa jina la Yesu. Nasema tutazivusha koo zetu kwa jina la Yesu. Tutavusha familia zetu kwa jina la Yesu. Tunapokwenda kuomba,
Nasema, kwa kuwa amekaza kunipenda nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amelijua jina langu. Ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza.
utakuwa pamoja naye wapi?
Taabuni.
Mungu alikuwa anamwahidi nani? Kanisa, Mungu alikuwa anamwahidi nani? Bwana Yesu hai ni kwa sababu amekushikilia, anasema I reserve you, I will help you. Bwana Yesu asifiwe. Hatutamkatia Mungu tamaa kwa jina la Yesu. Hakikisha kipindi ambapo unaomba sana na mambo yako hayatokei ama haupati matokeo mazuri ya unachokiomba, hauachi imani.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema hakikisha kipindi ambacho unalia, kipindi ambacho unaomboleza, hauombolezi kwa kumtukana Mungu ama kwa kukufuru, ila unaomboleza ukijua kwamba ni kawaida ya mwanadamu kuumia. Kulia sio dhambi, kuhuzunika sio dhambi, moyo kuinama sio dhambi. Hiyo ni kawaida ya nature ya humanity, kwa sababu vinavyokusudiwa vikichelewa, Biblia inasema moyo unaugua. Sasa moyo unapougua, unaweza ukalalamika ndani, lakini hautaacha mahusiano yako na Mungu, maana anasema nitampa mkate wake wa kila siku, na kama mkate haujashuka, una haki ya kwenda kwenye neno ukamwambia Bwana, leo sijaona mkate, ninataka mkate wa siku ya leo. Kama utaisha, nataka kesho pia ukanipe, maana ulisema kesho itajisumbukia. Watu wengi ambao wako leo kwenye kanisa wako so concerned na kesho. Bwana Yesu asifiwe. Wafanyakazi wako concerned na kesho, kama kutakuwa na increment ama nitaendelea kuwepo hapa. Wafanyabiashara they want to be better, sio mbaya. Nasema sio vibaya kuwa concerned na kesho yetu, lakini we have to be concerned with eternity. Tuwe concerned sana na umilele. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona hiyo ishara ujue ni kile kipindi ambacho hela itakuwa nyingi na watu wataanza kuinuka. 3 months from now. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Andaa misuli yako ya imani usije ukatingishwa katika ulimwengu wa roho. Andaa misuli yako ya imani, maana hicho kipindi kinaweza kikafika, lakini ukashangaa, mbona kwangu haziji? Mbona mtumishi alisema hivi? Yule naye naye hapa kila siku kanisani imeanza kuwa hivi, ameanza kuwa tofauti. No, prepare muscles of faith. Misuli ya imani inaandaliwa kwa kulitunza neno. Misuli ya imani haiandaliwi kwa kulisoma peke yake, lakini lipate nafasi ya kuishi ndani. Utakapoliaccommodate neno, umemaccommodate Mungu. Tafuta neno la maisha yako, liweke ndani ya moyo na mwambie Mungu, no matter what happens, nashika ulichosema. Kina maana kubwa kwenye maisha yako. Kama ni birthday ya kimwili, kama ni birthday ya kiroho, ukakipe andiko. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu hilo andiko likasimame na wewe siku zote za maisha yako. Hata ungevunjwa kiasi gani, utainuka tena. Nasikia ndani ya moyo wangu, wewe ni Bwana.
Rabasakarabaka
Fuatilia
kulitafuta roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti uliyejisirisha Rabaka robo sekeri bakanda, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes, pale nyuma, pale kwenye kiti. Wewe uliyesimama hapo kwenye kiti. Haya, hiyo sadaka yako ianze kuongea. Hiyo sadaka iongee. Hiyo sadaka iongee pale mbele. Bado kuna watu hapo kwenye huduma tano wamejificha. Panda, panda, panda ndani ya matumbo. Moto unapanda ndani. Maduka kwa maduka, biashara kwa biashara, uzao kwa uzao. Rama shata, rama, riki, ke, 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 ke. Moto, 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 moto upande, moto upande, kutoka chini, kutoka chini. Receive the anointing, prayer anointing, prayer anointing, prayer anointing. Kuna anointing naiona inashuka, ni anointing ya mafunuo, ya ufunuo, inaitwa revelation anointing. Moto, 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 roho ya ufunuo shuka, roho ya ufunuo shuka, roho ya ufunuo shuka. Nguvu za Mungu, nguvu za Mungu. Raboshande, raboshande rebokoria, raboshande rebosita, raboshande remasaya, rikoma shita yande, rika sate reboshanda. Pepo uliyepata walali, jini uliyepata walali, toka kwa jina la Yesu. Yes. Roho tembea. Tembea bado. Tembea na roho ya kujikana. Tembea Roho Mtakatifu. Tembea. Tembea pale kwenye mlango, karibu na mlango. Tembea kwenye vile viti vya upande ule. Naona nguvu inakuja kama ya mshale kutokea upande wa dirisha. Imeingia sasa ndani ya kanisa, alafu inapiga kanisa zima, nguvu za moto. Ateme hicho kitu sasa. Kiteme. Tema. Tema. Toka kwenye tumbo. Naona ngozi ya chui, ngozi ya chatu, roho ya uharibifu ya kingoni, roho kutoka Songea, roho za Kichaga, Machame, Machame, Marangu, Wajita, haya moto, moto. Wewe ni kuhani, mzao wa kifalme, milki ya Mungu. Haya moto, moto. Rudi kwenye nafasi zenu.